Kwema.
Kwema kabisa.
Ndio, unaonaje mafunzo yetu ya leo?
Haya mafunzo mimi nayafurahia. Nimekubaliana kuona kwamba kukuza zamani ya mazao tulionayo. Kunde tulikuwa tunazilima tu kwamba tukijua ni mboga na majani yake ni mboga. Lakini kumbe tumekuja kugundua kwamba kunde ukiweka mchanganyiko iliyotajwa hapo na kufundishwa unapata kitu kinaitwa bagia. Ni kivuli ambacho hicho kinadumu kwa muda mrefu. Alafu inakuwa biashara.
Hivi leo hapa kwenye mafunzo ya mama yupo au hayupo?
Mama hayupo.
Lo, kwa hiyo utafanyaje sasa ili ujumbe huu umfikie?
Yaani nilichokifanya mimi ni kuhifadhi kwenye memory card yangu kichwani ule mchanganyiko wa mahindi na vitu vingine mpaka tunapata uji, alafu ule mchanganyiko wa kunde, tangawizi na vitu vingine ambao uko kwenye bagia, alafu na ndizi za kukaanga. Nimehifadhi, najua nitamuelekeza.
Hivi uji wetu hapo umeonja kidogo au hujanywa uji?
Mimi kwenye foleni ya uji bado sijanywa, lakini ninavyowahoji waliokunywa ni mzuri sana. Alafu nimevutiwa na kitu kimoja kwamba wanaweka mbegu za maboga. Zile mbegu za maboga ni kitu ambacho ni rahisi kupatikana huko. Kumbe anatia ubora, halafu anaufanya ule unga ukae kwa muda mrefu kama alivyokuwa anaeleza mwezeshaji kwamba karanga zinaweza kufanya kuleta unyevunyevu, unga ukae muda. Kwa hiyo na uhakika nikisaga kilo 5 kwa mchanganyiko na mbegu za maboga naweza zikadumu hata kwa wiki 2.
Asante sana. Una ushauri wote kwa wengine ambao leo hawakufika mahali hapa kwa ajili ya mafunzo?
Ambao hawakufika kwenye mafunzo, tunakutana kwenye vikundi vya kuweka na kukopa siku ya Jumatatu. Nitafundisha hili somo kwa wale ambao hawakulipata kwamba walipate waone faida yake.
Basi nenda kwa mratibu pale ili akupe kitini cha mafunzo ili hata siku ya Jumatatu ikutana na wenzio uwaelekeze kwa uzuri zaidi.
Sawa.
Basi muone pale dada Messi atakupatia kitini.
Sawa.
Haya, asante sana.
Naitwa Josephina Mbalai. Mimi nimevutiwa na uji.
Kwa hiyo wakati mwingine nayo utapika uji. Basi tunashukuru sana.
Niwe na biashara yangu.
Haya, asante sana.
Haya.
Julia Dayton Saileni, ni mwanakijiji wa Kitange. Katika mafunzo niliyopata leo nimejifunza na nimekubali nitatengeneza uji.
Kwa wakati mwingine tukija tutakula uji kwako. Haya, asante sana.
Najaribu tazama mbele, uumbaji wako unavyopendeza. Ndege wanaruka, wanatangaza utukufu wako. Hakika wewe ni